Kwa sitapata chance ya kuongea tena hapa. Mimi ndio secretary Bunge la Mwananchi. Kuna secretary general na mimi ni secretary overall wa kuendelea mambo ya hapa na pale. Na election ni tradition ya Bunge la Mwananchi. Vile mnasema Ruto aende, pia sisi pia muda umefika wa kufanya election. Watu wasipinge election hapa. So kwa hivyo mimi nimeandika hii internal memo na vile nimeandika nimeabandika kwa hii mamiti miti. Na mnajua watu wanaogopa power kwenda, wanapita na maguni wakibandua bandua, lakini information imeshaenda siku hizi digital digital. So kwa hivyo nataka kuanzia honorable members, election tuko nayo whether we like it or not, na tradition ya election ya bunge na kuanga August. Na kama nyinyi wenyewe mtasema hamuitaki, mnataka iende Disemba, ni nyinyi wenyewe mtaamua. Mimi tu ni kazi yangu tu ni kurekebisha pahali mnasema, na pia nitarekebisha tena niseme wamekataa mpaka Disemba mpaka, lakini mkisema nyinyi wenyewe mnataka August, well and good, lakini mi najua tradition ni August. Nimetuma kila pahali. Nikiendelea Mr. Speaker, wacha nikwambie Mr. Speaker, I better remain with intelligent people who are two rather than kukuwa na watu 500 lakini wote ni wajinga tu. That's the problem we have here in Kenya, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mnasema ati waizi waizi waizi. Hii watu yote ni masangoja kama mimi na kila mtu ni mwizi Kenya hii, Mr. Speaker. Mr. Speaker, as I continue, ukienda pale Mathare, masikini anaiba Mathare, tajiri anaiba wapi? Karen Forest. So kwa hivyo sisi sote ni waizi, haijalishi unaiba nini, Mr. Speaker. Mr. Speaker, people continue to say that Ruto must go and when na wewe umekalia plot ambao ukiulizwa ulitoa wapi? Ama tuonyeshe risiti. Wewe mwenyewe ulipanda Mbukinya kutoka huko nyumbani ama ulipata Msamaria mwema ukakuja hapa Nairobi bila chochote ukaandikwa na muhindi pale Industrial. All of a sudden ukakuta ploti pale Mukuru kwa Reuben iko tu idle, wewe ukaweka hapo mabati, si wewe ni mwizi? Alafu naanza kusema ati Ruto must go, Ruto must go. Who is fooling who and who is a fool? Mr. Speaker, as I continue, Mr. Speaker, as I continue, thank you very much. Mr. Speaker, as I continue, Sisi hatujakataa Ruto ataenda, na mimi ni mfuasi ya Ruto, kila mtu anajua hivyo.
Order members, order members.
Lakini Ruto akienda, mumejipanga na nani ambao ni Yesu? Na nikiona hii watu wote character zao, hakuna mtu yuko na character kama Yesu. Yesu alijinyima mpaka mwanamke, akasema mimi hapana, mimi ni mtu wa Mungu na hata mwanamke sitashughulika na yeye. Lakini hapa nani ajai corrupt mwanamke ili alale na yeye? Hata bibi yako ambao uko na yeye kwa nyumba, si ulidanganya yeye, ulicorrupt yeye, pesa ilitembea. So kwa hivyo let us be sincere. Huyu mnatuletea hapa oh, Wamunyoro, mnaleta hapa oh, Kalonzo, oh, Matiang'i, they are one and the same. Ni msitu ni moja. Like, nyani ni ile ile, ni msitu tu inaruka kwa hii miti, inatoka kwa jacaranda tree inaenda kwa hii miti ingine, inatoka kwa miti ya maembe inaenda kwa hii. Sasa hii imeruka hii miti ingine imekaa kwa papai. Sasa hapo ndio mnaona hakuna hii, watu yote ni wakora. Ndio juzi mimi nilisema Musalia Mudavadi alikuwa anatudanganya hapa hii na hii na hii. At the age of 28 years alikuwa kwa serikali. Huyu Kalonzo kitambo tu tunamsikia yuko kwa serikali. Ukienda kule Ukambani hakuna kitu ameiweka hata kampuni. And there is varsity land there. Do you know that unaweza andika proposal? Eh? Ukaenda mpaka ukakuwa funded ya World Bank, ukanyorosha hii maji kutoka pale Lake Victoria ikaenda mpaka Ukambani yenye mnasemanga imekauka, na mkalima hapo mchele mzuri na chakula ya kutosha na kila kitu. Lakini Kalonzo hajaifikiria kitu kama hiyo. Yeye ni kuamuka tu, Uncle Steve, Uncle Steve. Sasa hizo ni nini? Haya, kitu kingine pia William Ruto, mimi leo pia mimi nakugonga. We pia umeanza kuwa mtu mjinga na mimi najuanga wewe ni mtu mwerevu. Eh? Sasa unatuma mtu kama Kindiki akuje kwa attack huu nani Gachagua, mtu akupayuka kama gusi. Mwe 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 mwe. Sasa unamtumia mtu super mwe mwe umefanya nini? Umeleta. Sasa hiyo itasaidia nini kusema kweli? Chukua wanaume ambao wanajua kupambana na Gachagua. Wagonge huu Gachagua anguke chini. Hii ni miti ambayo sisi bwana inatusumbua sana kwa serikali. Eh?
Hii ni miti kubwa sana, tafuta power saw ya kukata, hapana Kindiki. Kindiki ukimweka pale, sasa hiyo itasaidia nini? Nataka watu hii pahali hii kitu imevuka ni shida sana. Eh? Hii ni shida, hii ni shida, there is a problem, iko shida. Na wewe uko tu hapo bwana. Bwana Ruto, kama hutaki power, wacha kutufanya sisi wafuasi wako tupambane na wewe bure. If you are tired with this, tell us. Tell us. Alafu umeweka mtu mwingine anakaa kama slay queen. Anaitwanga nani? Raymond Amolo. Very slay queen. Mtu hata hajaitoka nje akajipiga kifua, anakaanga tu pale ati ndiye anapanga. Bwana, wakati wa Mutai Iringo, Mutai Iringo. Mnakumbuka Iringo? Eh? Na Kibicho mnakumbuka? Bwana, vitu zilikuwa sasa wewe umekuja umetuwekea mtu slay queen pale kwa kiti. Serikali iendi hivyo. Bwana Ruto, kama hutaki tuambie, wacha kutuwestia time bwana. We waste a lot of energy on the ground. Na Masangwenyo ako pale, mwingine anaitwanga Itumbi, kazi yake ni kuamuka, kuweka toothpick hapa na kuanza kupangusa kitambi. Hiyo itasaidia nini kama Wakenya? Tunataka vitu zikuje kwa ground zisikike vizuri. Mr. Speaker, as I wind up, mimi najuanga mimi nakuwa mtu heshima sana wa kuangalia wakati. Ningependa tena kuangalia mambo ya usangwenya. Usangwenya umejaa sana Kenya hii. Ingawaje hata mimi pia ni sangwenya. There is so many sangwenyas ambao wanafanya vitu zingine za kushangaza sana. Unasikia mtu hata anasifu mtu kama Wanjigi. Wanjigi is part and pop ndiye ameleta shida kubwa. Wanjigi ndio mfanyibiashara mwenye hana commodity. Umeona mtu anaenda kwa vituko ziko Kenya hii. Unaonanga wale watu wana hang hang kwa kiwanja kuuza ng'ombe ya ushago na hana ng'ombe na si mfugaji, lakini akitoka pale anatoka na 20,000. Ule mtu mwenye mfugaji wa ng'ombe miaka 7 anatoka na kamba yake na shilingi 2,000 na broker ametoka na 20,000. Huyo ndio Wanjigi, ana product na anauza, alafu anajiita mfanyibiashara nako na watu yake, na sisi hatujakataa. Kwa watu wake msinigonge, mimi sina mabaya, lakini tunasema tu ukweli. Si mnasema Kasongo wangu aende, lakini Wanjigi pia lazima tumpapase kidogo. Hakuna mtu mkora kama Wanjigi. Jambo lingine nikimalizia, huyu mtu anaitwa Gaucho. You are very stupid. Wewe ni kama gazeti ya jana. Gaucho, kazi yako kila siku Wakikuyu, Wakikuyu, Waluhya, Waluhya, Ujaluo. Sasa hizo vitu zote zitasaidia gani hii watu? Mambo ya kutuambia Mkikuyu, kwani mkizaliwa mjaona Wakikuyu Kenya hii? Leo ndio mmewaona. Kwani hamkuwa mnaona Wakikuyu wenye Gachagua nani Gaucho kila siku Gaucho anatuambia Wakikuyu, Wakikuyu. Wakikuyu wamefanya nini? Kikuyu are part and parcels of this nation. Hata serikali ikuja aina gani, Kikuyu are not going anywhere. Hata hawa Wakikuyu wenyewe wanafanya kazi na Ruto wetu huyu. Hawa Wakikuyu wenyewe ndio waliingiza hii serikali. Kama uko huko ukipata kura tatu. Salipewa tiketi ya ODM pale Landmawe. La Landmawe ni ODM ya zone, ya ODM zone. Alitoka na kura ngapi? Salinyoroshwa na UDA. Pahali pa ODM zone, mtu wa UDM akakuja akakunyorosha. Alafu natoka kwa Kikuyu, Kikuyu, Kikuyu kama wazimu, ni kama unakunya kwa barabara. You are very stupid kama gazeti ya jana.
Ah, bunge, bunge, bunge.